Mohamed kama ilivyo Young Africans wanakuja sasa, nafasi ikiwa vizuri sana MOHAMED HUSSEIN MOHAMED. Mzize na mali bado anapa.
MSN Sports leo tupo na MUDY COLOUR, goalkeeper kutoka Dodoma Jiji. Mudi, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi bana. Leo Watanzania wanataka kumjua MUDY COLOUR ni nani kuanzia hatua ya kwanza mpaka hivi sasa upo Dodoma Jiji. Cha kwanza tunatamani kujua umezaliwa wapi? Yaani kwa maana wewe ni mzaliwa wa wapi?
Nimezaliwa wilaya ya Musoma mkoani Mara.
Umezaliwa Musoma mkoani Mara. Natamani mtaa ambao kwa asilimia kubwa umeupa muda wako, yani kipindi unakuwa, ili na wenyewe wajifeel kwamba tuna utambulisho wetu NBC Premier League.
Mtaa ndio kulia toka mdogo unaitwa Mtakuja, ni karibu sana na shule nilosomea, yaani kitendo cha kuvuka barabara tu.
Timu yako kwa maana ya makuzi yako ya kimpira yalianzia wapi, kwa maana ya academy, sehemu ambayo ulianza kujifunza kuwa goalkeeper?
Nilianzia academy ilikuwa inaitwa Mara Sports, ilikuwa ina training katika uwanja wa Mara Sekondari ambao ulikuwa upo Kigera.
Mtu aliyekufanya wewe uamue kuwa goalkeeper na usiwe mchezaji wa ndani, usifanye chochote ama usijihusishe na biashara yoyote zaidi ya kuwa goalkeeper ni nani?
Ni braza wangu wa mtaani anaitwa Hafizi Adam ambao tunaishi naye jirani, muda mwingi tukiwa uwanjani tunacheza chandimu. Ni mtu ambaye alikuwa ananiangalia sana. Siku moja akanifuata akaniambia, inabidi nije nikupeleke, kuna timu ambayo ipo sehemu fulani, ni kituo uweze kujoin nao, lakini nitakupeleka pale, sio mchezaji wa ndani. Nataka ukienda pale, nishaongea na mwalimu wa kile kituo, uwe golikipa, kwa sababu hapa nakuona muda mwingi unacheza ndani.
Kipindi unacheza ndani ulikuwa unacheza nafasi gani?
Chandimu unajua ni changanyikeni tu, unacheza changanyikeni. Na nilikuwa napenda sana kukaa sehemu ya mbele, sehemu ya ufungaji.
Kukaa kwako sehemu ya mbele, sehemu ya ushambuliaji ama sehemu ya ufungaji kama ambavyo umesema, unadhani ndio inapelekea ubora huu ambao tunauona hivi sasa?
Asilimia kubwa inachangia.
Kwenye mpira kuna watu ambao huwa wanasahaulika sana, ambao ni watu muhimu sana kwenye mpira wa miguu, ni coaches, kwa maana wale walimu ambao wanawatrain. Wewe kochi wako wa kwanza aliyokufanya uwe hivi, kwa maana ya kipindi unakuwa, kochi wako wa kwanza ni nani?
Jina ambalo nilikuwa namjua maarufu alikuwa anaitwa Ize King. Ndio jina ambalo nilikuwa na majina yake ama ndio nilikuwa nayajua, anaitwa Ize King.
Kiuchezaji, umecheza timu nyingi sana, na tamani watu wa MSN, watazamaji wa MSN waweze kujua timu yako ya kwanza kwenye level ya ushindani ambao uliweza kuanza kudakia.
Timu yangu ya kwanza ni Gwambina ambao niliweza kutoka nao chini toka nafasi ya mkoa, japo haikuweza kupata nafasi ya kushiriki kuwa bingwa, ila bosi wa timu alikuwa na ndoto ya kuweza kununua timu ya daraja la juu. Aliweza kufanikisha hivyo kununua, na tukachaguliwa wachezaji baadhi ambao tukaja kuangaliwa na kocha mkuu alikuwa ni Fulgence Novatus. Katika watu 13 tuliweza kuangaliwa, tukapatikana watu wanne katika watu 13 ambao tukaweza kujiunga na timu daraja la kwanza ambayo ilikuwa Gwambina, tayari washanunuliwa daraja la kwanza.
Unakumbuka ni mara yako ya kwanza ilikuwa ni ipi wewe kupata fedha kupitia kipaji chako?
Ni muda nasema ni kupata pesa nyingi, niseme nimeanza kupata kutoka Gwambina.
Gwambina ni sehemu yake ya kwanza MUDY COLOUR kupata fedha, lakini jambo ambalo tunahitaji pia kulijua kutoka kwako ni timu ulizopita. Ligi kuu umecheza Gwambina, umecheza Coastal Union, umecheza Mbeya City, umecheza na sasa upo Dodoma Jiji. Timu gani ambayo kwako unasema hii timu nilipata changamoto kubwa sana, kwa maana kiuchezaji na maisha ya kambini, maisha ya kimpira?
Timu zote nilizopitia nimepata changamoto, lakini changamoto zinazidi na uzito. Sehemu ambayo nilipata changamoto kubwa ni Gwambina, kwa sababu ndo ni timu ambayo nimeanza maisha yangu ya mpira ushindani.
Kuanzia daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Sema ambapo nimekuja kupata changamoto kubwa sana kiushindani ilikuwa ligi kuu, kwa sababu nilikutana na magolikipa wengi kuanzia daraja la kwanza, magolikipa wengi ambao tayari washakuwa experience, wamecheza muda mrefu kwenye ligi kabla yangu mimi, wana zaidi ya miaka 3 4, na ligi kuu akaja akaongezeka Mohamed Makaka ambao ana experience zaidi ya miaka 3 4 kwenye ligi, na pale alikuwa ndio the best kwenye timu.
Kwenye timu ulizocheza kabla ya Dodoma Jiji, kuna magolikipa ambao ulikuwa unafanya nao kazi. Ni goalkeeper gani ambao alikuwa anakufanya wewe ushindwe kulala ukisema nisipopambana kiukweli namba sipati?
Yaani timu zote nilizopita, kwa sababu tuna magolikipa tunakuwa na vitu vinavyokuwa ni sawa, vinafanana, na kufikiria nifanye vitu gani ili niweze kumshawishi mwalimu nije kuwa kama alivyokuwa yeye chaguo la kwanza kwa mwalimu, na mimi niweze kuwa. Kwa hiyo najitahidi sana na kuwa navifanyia vile vitu kazi ili na mimi kwa mwalimu niweze best kama walivyokuwa wao katika timu nilizopita na sasa.
Ni mshambuliaji gani ambaye hutamani kabisa kukutana naye na kila unavyoenda kucheza mechi dhidi yake wanasema hapa kiukweli naenda kupata shulba kubwa sana?
Unajua hapo washambuliaji wengi, sema ni ile kutokusema kumzingatia sana mtu, ila maseka wengi wa Tanzania na wa nje ya Tanzania ambao wanacheza ligi ya kwetu wote wapo na ubora mzuri, na kila mtu anafanya vyema katika nafasi yake anapopata nafasi. Mimi kila striker ambaye nakutana naye pindi ninapokuwa uwanjani nacheza ni mtu ambaye nakuwa makini naye, au baada ya mechi nimekaa naona huyu katika mechi tuliocheza siku fulani kanisumbua mimi au kasumbua wachezaji wangu ambao wote wako defense ya nyuma. Kwa sina striker kwamba ni fulani, wapo wengi, siwezi kumsema fulani fulani, lakini wote wachezaji wa Tanzania na wachezaji waliotoka nje wanacheza maforena wote wako poa, wote wanaenda sawa, japo wanazidiana tu vile vitu, huyu mchezaji wa nje, huyu wa ndani, na ule uzoefu wa kwenye ligi, huyu kacheza muda gani na huyu muda gani. Hiyo
Mtazamaji wa MSN anatamani kujua mechi yako bora ambayo uliwahi kucheza, unatoka mwenyewe unajipigia makofi au unatoka kichwa kiko juu haiko chini?
toka naanza ligi ya ushindani au?
Yeah, toka umeanza ligi ya ushindani.
Mechi yangu ya kwanza ilikuwa mechi na EF, ambao ni mechi ambayo ilikuwa ndo mechi yangu ya kwanza kuweza kuanza katika kuanza maisha ya ushindani ya ligi. Ndo mechi yangu ya kwanza naanza kwa mara ya kwanza kuonekana katika ligi kuu Tanzania bara. Ni mechi ambayo nilifanya vizuri na ni mechi ambayo haikutegemewa na wengi kama ningefanya yale niliyofanya katika mechi hiyo siku. Mechi yangu ya kwanza. Na mechi nyingine ni mechi ya Azam na hisi msimu juzi, ilikuwa nusu finali kikombe cha Azam Federation.
Hizo ndo mechi zako bora.
Hizo ndo mechi bora ambazo nimeweza kuzipitia na kuona, na mechi ya juzi. Na mechi ya juzi pia ni mechi bora ambayo nimecheza pia na Yanga, nimefanya poa kwenye nafasi yangu.
Tukibaki kwenye hiyo mechi, hapa mkononi kwangu niko na jezi. Ni jezi namba 38, jezi ambayo inaonekana ilitumika kwenye mchezo dhidi ya Young Africa. Moja kati ya mechi ambazo kwako zilikuwa bora. Mtaani watu wanasema hii jezi, na ushauri pia wa baadhi ya mashabiki wanasema pengine kala hii jezi asifue, lile jasho lina thamani kubwa sana kwake.
Unajua watu huongea vitu vizuri na watu huongea vitu tofauti. Kwa hiyo ni mitazamo ya watu ambao wanapenda kuona mchezaji wa timu yake anafanya kitu kizuri na anaisaidia timu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahia kusikia akisema hivyo, na mimi najiproud kwamba nimefanya kitu ambacho watu nyuma wanakiongea kwamba wanaongea kwa mazuri, japo kuna vitu vingi vinaongelewa, mimi nitasikia mazuri, yale mabaya siwezi kuyasikia. Kwa hiyo mimi nitafuata kile ambacho nitakisikia watu wakiongea, nizidi kufanya mara mbili ya hichi nilichokifanya mpaka leo naongelewa vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho najitahidi sana na kuwa naumiza kichwa, leo nimefanya vizuri, niendelee kufanya vizuri ili niendelee kuzungumziwa kwa mazuri na watu wengi na mashabiki wa timu yangu.
Unadhani kwa performance ambayo ulitoa kama hii jezi Itakuwa iuzwe, thamani yake ingekuwa kiasi gani kwa hivi sasa hii jezi ambayo imetumika kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ukilinganisha na performance pia ambayo ulitoa?
Itauzwa bei gani?
Bei gani? Makadirio?
Hapo kwenye makadirio siwezi kusema makadirio,
Tuwatafute watu wa biashara.
itaachia watu ambao wanahusika na hivyo vitu watataja price yake na kuwaje.
Je, ulishawahi kuwaza labda siku baada ya msimu kufanya biashara ya jezi yako?
Hiyo inakuwa ni ngumu sana kusema natoka kwenye ligi naanza kuuza vitu vyangu. Kuna muda inatakiwa mchezaji mimi kama mimi najiwekea kumbukumbu kila sehemu ninayopita, lazima nitabaki na jezi ya timu nilopita. Nitaiacha kwa sababu itakuwa kumbukumbu kwangu au kwa watu wengine. Ambao unaweza nikagawa jezi zote, lakini kuna jezi moja ambayo siwezi kuigawa maishani. Lazima nitabaki na jezi toka timu niloanza, toka Gwambina na jezi yake mpaka leo. Timu zote nilizopita na jezi, lazima nibaki na jezi moja. Nitagawa jezi zote, lakini lazima nitabaki na jezi moja ambayo kwangu inakuwa ukumbusho, nishapita timu fulani mwaka fulani mwaka fulani. Yaani hivyo.
Tukibaki kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Kuna tukio lilitokea likihusishwa na imani za shirikina. Baada ya mchezaji wa Young Africa kuja kugusa kwenye eneo la goalkeeping, sikuona vitu vingi, lakini baada ya pale goli likaingia.
Ile ni kupanga kwa Mungu. Waliandikiwa watafunga labda dakika za jioni. Kwa hiyo ni kitu muda ndio kwa kimechelewa. Lakini kusema sio kwenye ile taulo kwa kuna kitu, kwa sababu ile taulo imetolewa zaidi ya mara mbili, limetupwa pembeni, limerudishwa. Kama kungekuwa kuna kitu kimewekwa, kingekuwa tayari kimedondoka, kimeonekana kwa watu au yani, unajua kuna muda mtu anakuwa na imani yake. Na watu waliopiga kelele ni mashabiki kumuita ile mchezaji wa Yanga aitoe ile taulo afanyaje, lakini hamna kitu chochote ambacho alikuwa amemuelekeza akakipata. Zaidi anamwambia kuna kitu kitoe, katoa taulo mara ya kwanza imerudishwa, katoa mara ya pili. Kwa kama kungekuwa kuna kitu ambacho kina ubaya au ile taulo watu wanaposema kwamba taulo ina ubaya, hakuwa na kitu chochote zaidi ya wao yeye mchezaji kuwasikiza mashabiki wanachosema, na yeye amefanya, lakini hakupata kitu chochote. Na mimi ile kuweza control concentration ya mechi nilibaki vile vile, kwa sababu mchezaji siwezi kusikiza maneno ya watu au nikatoka mchezoni kwa sababu nimetolewa kitu changu nje ya goli. Mimi ndo ninaicheza, sio kwamba ile taulo ndo kwamba nilikuwa naitumia nitadaka au nitafanyaje. Kwa hiyo mimi focus yangu ilibaki pale pale, ila sema ndo ilikuwa ule bishani, usitoe usitoe toa, lakini siku toka kimchezo kwa sababu ile taulo imetolewa au ile taulo ndo imetolewa ndo maana amepata goli. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu tu muda wao kuweza kupata goli, ilikuwa dakika ya jioni basi.
Tukibaki kwenye huo huo mchezo, ni moment gani ambayo unasema hii moment hii ilinifanya mimi niendelee kuwa bora mchezoni?
Ilikuwa nahisi ni shambulizi la kwanza, alipiga nani yule mchezaji, jina nimemsahau, nahisi ambao niliweza kusafiri nikasave. Ndio moment hiyo ambayo imeweza kunifanya nimekuwa mchezoni, kuzidi kuwa na confidence ya mchezo, kwa sababu unacheza kuna crowd ya watu wengi, amsikilizani, amfanyaje. Kwa ile ndio sehemu ya kwanza ambayo imeweza kunirudi, imeniweka mchezoni maradufu.
Jambo lingine kuhusu taulo, magolikipa wengi wamekuwa wakitumia sana mataulo wakiwa kiwanjani. Sisi ambao mimi nikiwa katika jukwaa pia la watu ambao wanatamani kujua kwa nini huwa magolikipa mnapenda kuingia na taulo uwanjani, ile taulo inakuwa lina faida gani, lina maana gani kitaalam? Kwa sababu nadhani hii ipo katika ethics zenu.
Kwanza taulo ni kupenda kwa mtu. Mimi napenda kuingia na taulo. Kuna muda unaweza ukaenda uwanja ukawa labda mfano Mbeya, uwanja una maji au mvua imenyesha, ile taulo inakusaidia. Kama mimi yani naongelea kwangu inanisaidia, nafuta glove. Unajua kuna glove zikiwa zina maji hauwezi ukashika mpira, mpira unakuwa unateleza. Kwa hiyo glove inakusaidia kidogo kufuta yale maji au uchafu kwenye glove, ndio mimi hutumia. Au labda nimejimwagia maji usoni nitajifuta, nikiwa nimesweti nitajifuta. Yani ndio vitu ambavyo mimi nafanya hivyo. Lakini sasa kuna mwingine anajua mimi naenda na taulo kwa sababu hii, ila mimi naenda kwa sababu hii, naenda na taulo uwanjani kwa sababu hiyo.
Bwana, chukua hii taulo ambalo MUDY COLOUR anaingia nalo uwanjani mara nyingi ni kwa ajili ya kuzifanya gloves zake zisiteleze pale ambapo zinakuwa zina sweat au maji au mvua, nyakati za mvua, lakini pia kuna muda anapocheza Jasho linatiririka usoni. Kama jasho linatiririka usoni, anachokifanya ni kuhakikisha kwamba anafuta ili kuwa katika hali ya usafi. Maana yake anajijali, na ndio maana anapenda kutumia taulo anapokuwa kiwanjani.